Tanzania, Watanzania, kama tunaipenda nchi yetu, tuwe makini na Tundu Lissu. Tuwe makini sana na mtu anaitwa Tundu Lissu. Huyu jamaa ni hatari sana kwa taifa letu, hasa sisi Watanzania tusio na uwezo wa kukimbilia popote. Maanake likitokea la kutokea, sisi tunafia hapa hapa. Sisi ni kama wale wa Ukraine maskini wanaofia pale Ukraine baada ya Zelensky kudanganywa na wazungu wa Marekani na Waingereza kwamba watamsaidia kumpiga Vladimir Putin. Sasa Tundu Lissu anataka kuwa kama Zelensky. Tuwe makini naye. Huyu bwana amefufua kesi ya wasiojulikana ambayo ilikuwa ishazima na Watanzania wameisahau. Kila nchi duniani, kwanza nataka nikwambie Tundu Lissu, ina watu wasiojulikana. Nchi yoyote ambayo ina western culture ina watu ambao wanaitwa wasiojulikana. Donald Trump ameshambuliwa mara mbili na wasiojulikana. Wewe ulishambuliwa na wasiojulikana. Nchi yoyote ikishakuwa na western, ikishakuwa na mambo ya kimagharibi, wasiojulikana lazima wawepo. Nchi isiyokuwa na wasiojulikana ni China tu, na kwa kiduku. Hata kwa Putin kwenyewe kuna wasiojulikana, kwa sababu tayari zamani Putin alikuwa ashaingia mrengo wa magharibi. Nataka kuongea nini? Tundu Lissu amewaita waandishi wa habari hapa, wanaanza kuzungumzia ishu ya wasiojulikana, eti imeanza, wameshajulikana kwa kupitia chapisho la The Guardian ya London. Yaani Tundu Lissu unataka kuniambia eti The Guardian wanaijua Tanzania kuliko sisi wa Tanzania wenyewe? Yaani Tundu Lissu unataka kuniambia mhariri wa The Guardian anaijua Tanzania kuliko mhariri wa Nipashe, mhariri wa Mwananchi? Tundu Lissu unataka kuwasha moto gani utuambie sisi wa Tanzania? Umepewa pesa nyingine ya kuja kuwasha moto mwingine, si ndio manake? Watanzania, hii nchi ni ya sisi Watanzania maskini. Politicians hawanaga mapenzi na nchi, especially katika nchi zenye kitu kinachoitwa demokrasia. Demokrasia, unaposikia neno demokrasia, demokrasia ni mfumo wa siasa unaotumiwa na wazungu katika kulitawala bara la Afrika kwa kupandikiza viongozi wenye maslahi yao. Manake nini? Kuwasaidia katika kuendelea kulinyonya bara la Afrika na kuondoa wale wanasiasa wazalendo wanaolipigania taifa liendelee mbele. Hiyo ndio maana ya neno demokrasia. Sasa unavyokuwa katika nchi inatekeleza ishu ya demokrasia, hiyo nchi kuwaka moto ni quick fast, kwa sababu kunakuwa na msuguano wa watu ambao wanataka maendeleo ya nchi kama marehemu Magufuli na watu ambao wanataka maslahi ya wazungu kama Tundu Lissu. Sasa sawa, katika hichi kikao chake alichowaita waandishi wa habari, amekiri wazi kwamba Magufuli ndo alitaka kumuua kwa sababu ya ishu ya makinikia. Kwa nini? Kwa sababu Tundu Lissu alikuwa anatetea makinikia ambao ndo Western the way wanavyokuwa wanatunyonya, na Magufuli alikuwa anatutetea sisi wana Tanzania milioni 60. Ndugu, demokrasia ni hatari sana, ni ya kuua bara la Afrika liwe maskini tu, kwa sababu kwa njia ya demokrasia wazungu wanakuwa na papeti wao ambao wanampa pesa awapiganie wao, kama mfano wa Tundu Lissu. Sasa nataka nikwambie kitu moja, Tundu Lissu ndio umepigwa risasi nyingi sana kwa sababu ulichagua kazi nzuri kuliko zote duniani, ambayo pia ndio kazi ya hatari kuliko zote duniani. Siasa ni kazi ya kutawala raia na mali zao. Hakuna kazi nzuri duniani zaidi ya hiyo, na hakuna kazi ya hatari nyingine duniani zaidi ya hiyo. So brother, you have chosen the most dangerous job and the most lucrative job on the surface of the planet. Sawa, wewe umechagua upande wa kutetea the Western. Watanzania tuwe makini na huyu mtu. This guy want to put this country on fire. Hebu msikilize hapa akimtaja Magufuli kwamba yeye ndo alitaka kumuua kisa makinikia. Sio alitaka, ndio alitaka kukua kwa sababu, ngoja nikwambie Mtanzania wa kawaida. Hivi wewe ukiwa na familia yako, ndani ya familia mnaelewana mambo yenu vizuri. Halafu ndani ya familia kukawa na mtu ambaye anatoa zile siri zenu za mnayoelewana. Huyo mtu utamwacha kweli? Hii ndio kazi ya demokrasia. Tuwe uchi mambo muda wote. Yaani African mambo yetu ya Kiafrika ya kwetu yawe wazi muda wote. China kuna demokrasia. China inailisha dunia nzima na hawana demokrasia. Wewe Tundu Lissu unataka kutuambia nini babu? Nenda Ulaya basi ukaishi huko ukawafundishe demokrasia.
Nimewaiteni leo ili tuzungumze habari za watu wasiojulikana. Niliwahi kuulizwa kama hawa watu nawafahamu, kama itatokea wakajulikana, na nilijibu swali hilo kwamba mimi naamini watajulikana. Sasa wameanza kujulikana, na nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama Ya Uingereza imeitwa ni tukio la kigaidi, an act of political assassination and terrorism. Ndivyo ushahidi uliotolewa London ulivyoliita. Sasa kabla sijalizungumzia hilo, taka ni warudishe nyuma kidogo ili tupate kuelewa hii habari iliyochapishwa jana na gazeti la Guardian la Uingereza na umuhimu wake na ukubwa wake. Ni muhimu ukafahamu kwa nini hii taarifa kubwa na ni kubwa kwa nini. Wote mnafahamu kwamba mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 lilitokea tukio baya sana katika historia ya nchi yetu. Kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza itakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka. Itakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi, mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye ikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio, na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu wote tumesema kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya bunge, sheria ya uendeshaji wa bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali.